Miguna sasa arusha mabomu yake kwa William Ruto kwa hasira. Miguna alimwambia rais kuwa ufisadi umeenea katika kila taasisi ndani ya mipaka ya Kenya hata Ikulu. Alimtaka rais kutumia sheria, sio vitisho, kukabiliana na tuhuma za ufisadi. Nikinukuu, "Wacha nimpe Rais William Ruto ushauri wa bure lakini muhimu, acha kutishia mahakama, acha kutishia washtakiwa wa Kenya. Ndio kuna ufisadi katika kila sekta ya jamii ya Wakenya, ikiwa ni pamoja na Ikulu, mahali unapoishi na kufanya kazi. Haya yanafaa kushughulikiwa na sheria, sio kwa vitisho au njia zisizo za kisheria, alisema. Anayejiita jenerali pia alimsuta rais wa nchi kwa kuchukua ushauri wa wapambe wa kisiasa na kumsihi kutatua mizozo kwa uamuzi zaidi. Nikirejelea chapisho la tuko.co.ke, waliweza kuchapisha hivi: "Lawyer Miguna Miguna is not chilling anymore. He has challenged the president's attacks on the judiciary and accusations of corruption. Miguna argues that President William Ruto should employ constitutional mechanism to address corrupt leaders rather than relying on aggression and intimidation." Nikinukuu, "Msikilize Wanyamwezi wakikuhimiza kushika upanga, hao ni maadui wa kiimla wa watu. Jizuie, usiwe dhalimu. Tuna njia nyingi halali za kuleta mabadiliko ya kimuundo ya jamii ya Kenya, zitumie. Tuna wingi wa mikakati na mbinu za kushinda ufisadi mkubwa nchini Kenya, alisema. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, na kuachia uwanja wa comment section ili kunijuza maoni yako kuhusu taarifa hilo, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.